Ndiyo kipindi ambacho Simba inahitaji watu wake kweli kweli. Hiki ndiyo kipindi cha sisi kuwa karibu vibaya mno na timu yetu ya Simba Sports Club. Tusiiache Simba yetu wana Simba, tusikubali kukaa pembeni na kuiona Simba yetu inateketea peke yake. Kila mwana Simba afanye juhudi juu chini, aje Benjamin Mkapa siku ya tarehe 1, twende tukaipambanie Simba yetu. Sifa itakayopatikana hapo ni sifa ya Simba Sports Club. Twendeni tukatafute sifa yetu, twendeni tukatafute heshima yetu, twendeni tukatafute ukubwa wetu tarehe 1 mwezi wa pili. Na mimi niwaambie ndugu zangu wa Kurasini mji mpya, kwa Simba ile ambayo nimeiona Tunisia, namna ambavyo tulimkamata na tulimshika Mwarabu, namna ambavyo tulikuwa bora mbele ya Esperance nyumbani kwake, Benjamin Mkapa yule anafariki bao za kutosha. Lakini kazi ya kumfunga Mwarabu haijawahi kuwa kazi ya wachezaji peke yake, haijawahi kuwa kazi ya viongozi peke yake. Kazi ya kumfunga Mwarabu huwa ni kazi ya wanasimba wote. Kwa hivyo wanasimba wote nchi nzima, tarehe 1 mwezi wa kwanza tunawahitaji Benjamin Mkapa. Tarehe 1 mwezi wa kwanza Jumapili, asibaki nyumbani mwana Simba. Hiyo hiyo nakosea napatia, lakini ndio hiyo mshajua tarehe. Tarehe 1 ya mwezi wa pili. Asante kwa kunikumbusha, tukutane Benjamin Mkapa. Ndugu zangu wana Simba, mechi hii ndiyo mechi yetu sisi ya kuamsha upya matumaini.
Hiyo hiyo
Ndiyo mechi yetu sisi ya kutengeneza njia ya kuelekea hatua ya robo finali. Tukifanya makosa tukachezea shilingi chooni, tukapoteza ama tukapata sare mchezo ule, manake shughuli yetu sisi ni inna lillahi, tusubiri msimu unaopita. Sasa tusikubali tukasubiri msimu unaopita. Tusikubali watoto wadogo wakafanikiwa wakaenda robo finali, wenye mashindano yetu tukabaki. Tusikubali. Sisi ndio tumeanzisha haya mashindano Tanzania, sisi ndio tumeyapa thamani mashindano ya Afrika hapa Tanzania, sisi ndio waanzilishi wa kwenda robo finali kila mwaka. Tusikubali mwaka huu tukaishia njiani. Na naposema tusikubali, maana yake kila mwana Simba sasa aingie vitani, kila mwana Simba sasa aingie msituni, tukutane Benjamin Mkapa. Mwenye dua aombe, mwenye sala asali, mwenye kufunga afunge, mwenye mizimu ailete. Chochote unachoweza kufanya mwana Simba fanya. Tarehe 1 twende tukapate ushindi.
Baigwe, baigwe. Baigwe, baigwe. Mwana kalamuno, nambe kibebeza, mwana kalamuno. Mwana kalamuno. Mwana kalamuno.
Kwa ufupi tu ni kwamba tukifeli tumefeli wote wana Simba. Hajafeli mwenyekiti, hajafeli mwekezaji, hajafeli CEO wala hajafeli kocha. Tumefeli wote wana Simba. Sasa kwa nini tukubali kufeli wakati tuna uwezo wa kuisaidia Simba yetu? Kwa nini tukubali kuanguka wakati tuna uwezo wa kuinyanyua Simba yetu? Kwa nini tukubali kufedheheka wakati tuna uwezo wa kuipa heshima Simba yetu? Mwana Simba, nyanyuka toka nyumbani, Nyanyuka toka sokoni, nyanyuka kutoka popote ulipo, tarehe 1 ya mwezi wa pili, siku ya Jumapili, tukutane Benjamin Mkapa. Na hatuendi kinyonge siku hiyo, kwa sababu unyonge sio sifa ya Simba. Tunaingia kishujaa siku hiyo, tunakwenda kupambana, tunakwenda kupigana, tunakwenda kumfanya vibaya Esperance. Na niseme tu, tumeshacheza na Waarabu wengi wakubwa wakubwa, hawezi kutusumbua Esperance.
Naam.
Ameshakufa Ahli, ameshakufa Wydad, hawezi kutusumbua Esperance. Lakini hilo linawezekana kama wanasimba tukaamua kwa dhati moja. Hilo linawezekana kama wanasimba tutasimama na kuzungumza lugha moja. Esperance anakufa mapema tu Benjamin Mkapa.
Natamani niende Ulaya nikaishi kama wenzangu.
Twende
Natamani niende Ulaya nikaishi kama wenzangu.
Natamani niende Ulaya nikaishi kama wenzangu.
Haya, lakini siwezi. Simba tamwacha nani mama, siwezi. Hiyo mama siwezi.
au kununua tiketi, jezi bado zipo, tiketi bado zipo.
Ah, mama siwezi. Haya matango matango. Ule mchezo kubeba beba mkicheza na Simba.
Huu sio wakati wa kuiacha Simba peke yake. Huu ndo wakati wa kushikamana na Simba kweli kweli. Na hiki ndio kipindi ambacho tunapaswa kuonesha sisi ni mashabiki wa timu kubwa. Hiki ndio kipindi ambacho tunapaswa kuonesha tofauti ya sisi mashabiki bora Afrika na mashabiki oya oya. Hiki ndio kipindi ambacho tunapaswa kuonesha ukubwa wetu. Yaani katika zile nyakati ngumu ndio tunatakiwa kuijaza Benjamin Mkapa ili watu wajue kabisa hawa watu wana mapenzi ya dhati na timu yao. Na ndugu zangu, kuipenda timu yako, kuipenda Simba sio kuwa kinara wa kuhojiwa kila siku kuitukana. Kuipenda Simba ni kuanguka nayo kwenye matope. Kuipenda Simba ni kuhangaika nayo kwenye jua. Kuipenda Simba ni kuitakia mema. Hiyo ndiyo mapenzi ya dhati ya wewe na Simba yako. Na ukiangalia kati ya kwenye msiba na kwenye harusi, ipi inakuwa na watu wengi zaidi? Majibu ni kwenye msiba, kwa sababu kwenye msiba watu ndo wanahitaji faraja zaidi. Na Simba Sports Club kwa hali tuliyokuwa nayo, tunahitaji watu wengi zaidi waipe faraja Simba yao, lakini waipe nguvu Simba yao iweze kupata power ya kupambana na kupata ushindi Jumapili na kuzifukuzia alama 9 ambazo ziko mbele yetu. Watoto wadogo tunawaomba tupambane kwa pamoja, watu wazima tupambane kwa pamoja, kila rika litoe mchango wake, tuipambanie Simba yetu. Tutaruhusiwa kukata tamaa baada ya matokeo ya tarehe 1 kama yatakuwa mabaya, lakini kwa hivi sasa mwana Simba ni marufuku kukata tamaa, na wanasimba wote tarehe 1 tunawahitaji Benjamin Mkapa. Twende tukapiganie nafasi yetu, twende tukapiganie heshima yetu, twende tukachukue alama 3 za kwanza kwenye ligi ya mabingwa Afrika, twende tukaitafute robo finali. Ndugu zanguni, robo finali bado iko mikononi mwetu. Ndugu zanguni, alama 9 zinawezekana sana. Ndugu zanguni, mnyama kufanya maajabu inawezekana sana, lakini haitowezekana kwa mdomo tu, itawezekana kwa vitendo. Vitendo, nunua tiketi yako. Vitendo ni mwanasimba kuja uwanjani. Kitendo ni mwanasimba kuingia Benjamin Mkapa na kuishangilia Simba yako. Tunataka Esperance akiingia Benjamin Mkapa siku hiyo ajiulize, hawa ndo wale watu ambao hawana alama hata moja. Ajiulize swali kama hilo na ajue ya kwamba hawa ndo wale watu ambao bado wana matumaini na timu yao. Akiingia Benjamin Mkapa Akakuta uwanja huko mweupe, anapata imani ya kwamba wameshajikatia tamaa, anapata nguvu na ujasiri wa kutudindia pale Benjamin Mkapa. Lakini akiingia akakuta watu wametapika Benjamin Mkapa, wana shangwe dakika zote, hata yeye anapata wasiwasi kwamba huyu bado hajajikatia tamaa, bado ana nguvu ya kupambana. Ndugu zangu wana Simba, nawaomba na niwaombe tena, twendeni tukapambane tarehe 1, twendeni Benjamin Mkapa, asibaki mtu tawini, asibaki mtu nyumbani, asibaki mtu kazini, kila mwana sio aje uwanjani. Matokeo mabaya isiwe sababu ya wewe kutokuja uwanjani, kwa sababu wakati unaichagua Simba haukusaini mkataba na yeyote ya kwamba wewe ni Simba mambo mazuri tu. Uliichagua Simba ukiamini na ukifahamu ya kwamba kuna nyakati mbaya na nyakati nzuri. Hizi ndo nyakati mbaya ambazo tunahitaji na wewe mchango wako, nahitaji mchango wa kila mwana Simba. Twende tukaipambanie Simba yetu. Hasa mechi yetu tuliocheza pale Tunisia ikiwa na mabadiliko makubwa sana ya kiuchezaji. Kila mmoja ni shahidi na kila mmoja aliiona. Simba yetu ambayo ilicheza pale Jumamosi Tunisia ni tofauti kabisa na Simba ambayo imecheza mechi nyingine ambazo zimepita. Juzi tumeiona Simba mpya, tumeiona Simba bora. Ni kosa moja tu ambalo tulilifanya likaweza kutuadhibu, lakini kwa ujumla wake tumeiona Simba ikiwa na mabadiliko makubwa kweli kweli. Sasa tarehe 1 tunakwenda kuiona Simba iliyokamilika. Kile ambacho tumekiona pale Tunisia ni cha mtoto, tunakwenda kuiona Simba baba lao ambayo imekwiva, imenyooka, iko sawa sawa. Tutaiona tarehe 1 ya mwezi wa pili. Usajili ambao tumeufanya ni usajili bora kweli kweli. Maingizo mapya ambayo tumeyaingiza ni wachezaji mahiri na ni bora kweli kweli, na kila mmoja ameona kazi ambayo imefanyika pale Tunisia. Na jana tumemtambulisha mchezaji mwingine, na leo hii tunakwenda kushusha mashine nyingine ambayo hiyo ndio itakuwa balaa kubwa kweli kweli.
Hatari.
Na kuwakumbusha tu, wakati tunaingia mkataba na JayRutty kwa ajili ya kutengeneza na kuuza jezi zetu za Simba Sports Club, aliahidi kwamba kila msimu atakuwa anasajili mchezaji mmoja kwa ajili ya kuisaidia Simba Sports Club. Sasa mchezaji ambaye tutamtambulisha hii leo jioni ndio mchezaji ambaye amesajiliwa na JayRutty. Mtamuona na mtasema kweli JayRutty amefanya ubaya ubwela.
Hatari.
Wana Simba mnanielewa mie? Yes. Wana Simba mnanielewa mie? Yes. Wana Simba mnanielewa mie? Yes. Mama umoja ndo serikali. Simba ndo hatari. Mama ndo serikali. Mama umoja ndo serikali.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi ni kwamba leo takwenda kumuona mchezaji wa JayRutty. Tayari ameshawasili Tanzania, tayari michakato yake yote imeshakamilika, na leo tunakwenda kumtambulisha rasmi. Huyo ni mchezaji ambaye amesajiliwa na JayRutty, anakuja ndani ya Simba Sports Club. Ndugu zanguni, nisiwachoshe sana mchana huu na muda wa kula umewadia. Niseme tu nimefurahi sana kuja hapa, nimefurahi kuja kuzindua tawi hili na kuongeza mwanafamilia, lakini wito, rai na ombi langu kubwa kwa wanasimba, hasa wanasimba wa Kurasini Mji Mpya na wanasimba wote ambao wananisikiliza hivi sasa, ninawaomba tena, ninawaomba sana, alafu ninawaomba tena na tena, alafu ninawaomba zaidi, Tarehe 1 ya mwezi wa pili waje Benjamin Mkapa. Hata kama haukuwa na mpango wa kuja Benjamin Mkapa, na kuomba baada ya kusikia ombi hili uje Benjamin Mkapa siku hiyo. Hata kama ulishakata tamaa na ulishakata shauri na Simba yako, na kuomba baada ya kusikia tangazo hili uje Benjamin Mkapa. Tunakuhitaji, tunakuhitaji na tunakuhitaji kweli kweli. Twende tukaisaidie Simba yetu, twende tukaivushe Simba yetu, twende tukaipeleke Simba yetu robo finali, twende tukapiganie heshima ya Simba Sports Club. Asanteni sana.